Siku chache baada ya waziri wa mali asili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea Monduli mkoani Manyara, hiyo gumzo kubwa liliibuka mitaani na mitandaoni, ambapo wengi walitaka serikali ije na majibu yatakayo wahakikishia viongozi usalama wao wawapo barabarani. Tuna ajali nyingi sana, viongozi wanakufa, taifa linapata hasara ya kupoteza nguvu kazi, kuwauguza majeruhi na kuwatengenezea magari yanapopata ajali. Ishu hii ni nyeti sana. Kuijadili kama kitu kidogo ni makosa makubwa. Leo hii waziri mchapakazi yuko kitandani, majukumu yake yamesimama. Hali hii ikiachwa bila tiba itaota mizizi. Mtu mmoja jina lake linahifadhiwa aliandika maneno haya kwenye ukurasa wake wa kijamii. Wakati huo huo, huku orodha ya viongozi waliopata ajali na kupoteza maisha ikiwekwa ili kuchombeza mijadala, uwezo wa madereva wanaowaendesha viongozi nao ukahojiwa. Tunazungumzia mwendo kasi, wakati mwingine tunafikiri hadi kwenye ushirikina, mawazo ya mwaka 47 kabisa. Lakini je, tumeshajiuliza hawa madereva wanaopewa kazi ya kuendesha viongozi wana uwezo wa kumudu kazi zao? Wana uzoefu, elimu walionayo, au wanajiliwa kwa kupewa kazi kama asante maadam wanajulikana na wakubwa? Alihoji kijana mmoja aliyefika katika ofisi za Uwazi kwa lengo la kujionea uzalishaji wa magazeti yanayozalishwa kutoka katika kituo cha Global Publishers. Agizo la kuwataka polisi kuwachukulia hatua madereva na viongozi wanaowaendesha lilitolewa na Waziri Lugola, lilionekana kuungwa mkono na wengi, huku hoja ya kupitiwa kwa leseni za madereva na uwezo wao ikikaziwa zaidi. Alisema hivi: tunaona kuna vijana wadogo sana wanawaendesha viongozi, hata kama hoja si kuwabeba kuwa hawawezi, lakini ukiuliza ujuzi wao, uzoefu wa kazi mpaka kufikia hatua ya kuendesha mawaziri ama wabunge, kuna vitu unaweza ukakwazika navyo. Huwezi kupata uzoefu wa kuendesha gari ukiwa umembeba mkuu wa mkoa. Hali hiyo sio sawa. Tufike mahali thamani ya viongozi na uhai wao ulindwe kwa nguvu na uwezo wa kila mwananchi. Tusiache vitu nyeti vitendeke ovyo ovyo. Ukija kuangalia wakati wa mijadala, ajali iliongoza kwa kuwa na wachangiaji wengi mitandaoni niliyochukua uhai wa mbunge wa viti maalum Chadema Regia Mtema. Alifariki Januari 14 mwaka 2011, ambapo inaelezwa kuwa alikuwa akiendesha Land Cruiser VX Limited V8 yenye namba ya usajili T296 BSM kinyume na sheria inayomtaka mbunge kuendeshwa na dereva. Wengine waliotaja kwa kusikitikiwa sana kuwa walipoteza maisha yao kwenye ajali ni pamoja na Salome Mbatia, naibu waziri wa ustawi wa jamii, jinsia na watoto, Clara Mwatuka, mbunge wa viti maalum CUF, mkurugenzi wa wilaya ya Kongwa Izengo Ngusa, Chacha Wangwe na mbunge wa Tarime. Ajali nyingine iliyosikitisha wengi ni ile iliyotwaa roho za wafanyakazi wa kituo cha uwekezaji TIC ambao ni Said Amil, Zakaria Kingu na Martin Masalu. Matukio ya viongozi kupata ajali yamekuwa yakileta mshtuko mkubwa kwa jamii na kufanya uwe mjadala mkubwa kwenye mitaa, huku watu wasiokuwa na maadili wamekuwa wakitumia ajali hizo kuzusha taarifa za kuwepo kwa vifo wakati si kweli. Mfano kwa matukio haya ya ajali ni hiyo ya Waziri Dr. Kigwangala na Joseph Mbilinyi Sugu, mbunge wa Mbeya mjini, aliyepata ajali hivi karibuni eneo la Kitonga mkoani Iringa, ambapo uvumi wa awali ulielekeza kuwa viongozi hao wamefariki, jambo ambalo lilikuwa simanzi kwa tukio lililokuwa si la kweli. Wakati huo huo, dereva wa Dr. Kigwangala Juma Salehe jana ameachiwa kwa dhamana mjini Arusha. Ametakiwa kuripoti polisi mpaka hapo uchunguzi wa ajali hiyo utakapokuwa umekamilika. Basi mtazamaji wa Global TV, kama una maoni ama una wazo Au unawaza kushare kitu chochote na sisi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Ila tu nikukumbushe kwa info, updates na story kali kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android ama iOS, na hapo utakuwa wa kwanza kupokea habari mbalimbali ambazo zinaruka kutoka katika mataifa mbalimbali ulimwenguni kote. Mimi hapa ninaitwa Given Mashishanga and Story Watch Global TV.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.